36:5. Biblia inasema, tazama, Mungu ni hodari,
Tazama, Mungu ni hodari.
wala hamdharau mtu yeyote.
Hata siku hiyo hakumdharau nani?
Samson.
Bwana asifiwe. Tosha hiyo. Tazama, Mungu ni hodari. Mungu ni hodari wala hamdharau mtu yeyote. Kanisa, Mungu hakudharau. Watu wanaweza wakawadharau. Mtu anaweza akakudharau, akakushusha, lakini Mungu hamdharau mtu yeyote. Sema amen.
Amen.
Mungu hamdharau mtu Mungu hakudharau.
yeyote.
Ambia mtu karibu na wewe, Mungu hakudharau. Watu wakikudharau, Mungu hakudharau. Haleluya. Wakajua tumemdharau sana nani? Samson. Go and bring him. Aje acheze dance hapa. Aache maneno yake ya kung'oa mageti yetu. Aache mambo yake ya kutubomolea. Na kufanya nini? Na kutuharibia. Na baada ya kuharibu, kuyateketeza, kumaliza kabisa. Kumbe wamegusa pabaya. Nabii wa Bwana. Kama ulivyo wewe, wewe ni nabii katika jina la Yesu. Maana alikujua Mungu kabla ya kuwa tumboni. Ulipoingia kwa tumbo akakutakasa. Kuna bwana mmoja alizaliwa na kahaba. Huyu bwana alizaliwa na kahaba. Ajabu ni kwamba anazaliwa na kahaba na Mungu amemtakasa kabla ya kuzaliwa. Na alipoingia kwa tumbo ya kahaba, Bwana bado amemtakasa. Kahaba akambeba, akambeba, na alipomzaa bado Mungu alimpenda na Mungu hamdharau mtu yeyote.
Amen.
Haijalishi umezaliwa na nani. Don't mind about your background. Wewe jali kwamba Mungu amekupa kuishi.
Amen.
Haleluya. Wewe jali kwamba Mungu amekupa kutembea chini ya jua na Mungu hamdharau mtu yeye. Ukimuita, hai, ukimuita anaitika. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Si hii ni nzuri jamani. Hili neno la Mungu ni tamu kupita sega ya asali. Hata mchana wa leo neno hili ni tamu sana. Sikia vile Mungu anamrestore Samson. Twende hapo mbele 23. Ati kisha wakuu wa Wafilisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni Mungu wao na kufurahi, maana walisema Mungu wetu, yani Dagoni, amemtia Samsoni adui wetu mikononi mwetu. 24. Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao Dagoni, maana walisema Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua watu wengi miongoni mwetu. Na bado, hebu niambie, hebu sema pamoja nami, na bado.
Na bado.
Ati wanasema maana aliwaua watu wengi miongoni mwetu, aliua maadui. Hata sasa maadui wanafa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wachawi wanaangamia kwa jina la Yesu. Kila uharibifu wa kishetani unaharibika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakasema ikawa miaka yao 25, enda pamoja na mimi mstari wa 25 16 ya Waamuzi. Anasema ikawa miaka yao iliposhangilia wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie michezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani, akacheza mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samson akakuja na kijana kadogo. Nilikuwa nasoma hizo habari, nimemuona Samson akija na kijana kadogo. Alafu Samson akiletwa na huyu kijana mdogo, anakuja anamwambia, nielekeze kwenye nguzo mbili za hili hekalu la Dagoni. Nielekeze. Unajua na unajua nipewa na kijana kwa mwongozo. Anamwambia nielekeze kwa hizo nguzo mbili zile zinakuwa kwa hii hekalu ya Dagoni. Na hajaingia hekalu ya Dagoni. Lakini anataa. Hawajui anataa. Wameguza habari waya mbaya inapitisha umeme. Ndio imebebwa. Jina la Bwana libarikiwe. Anamwambia, alafu unajua alipofika pale, kijana huyo kijana tu ndiye alipona kupeleka habari. Alimwambia sasa umenifikisha. Toka. Shuka. Yaani nenda kabisa. Weka yini. Nenda kabisa. Umenifikisha ndio hizi? Ya kwanza ni hii. Na hiyo nyingine ni hii. Nenda. Hakubali kumuua, maana nimuelekeza. Bwana asifiwe. Wajamaa kule wako ni wafalme, mfalme ni kudansi na wale watu na wakuu wa jemadari wa jeshi wa Wafilisti wako pale wanashangilia, lakini hawajui wamemguza nabii wa Bwana.
Kitu moja shetani hajui zile nywele alikata zimefanya nini? Zimegrow. Haleluya! Zimefanya nini?
Imekuwa.
Hata wewe katika maisha yako kuna kitu shetani hajui, hana hiyo siri. Hajui alipokunyanyasa katika maeneo fulani ya maisha, hajui kwamba yule Mungu ambaye huwa unamtumaini na unamtumaini hata leo kwa Bwana wetu Yesu Kristo, bado anafanya kazi katika maisha yako, bado anachipua mambo mpya mpya. Akifikiri ile aliharibu ndio mwisho wako, kumbe bado Bwana anainua zingine safi safi. Haleluya! Akamwambia Bwana, nilipizie kisasi. Walisema aliwaua wengi, maadui wake wengi. Sasa anasema hapo kwenye lile nyumba walikuwa maradufu ya wale. Alipoziguza tu zikakuja chini, akamwambia nilipizie kisasi. Akingojea sherehe jamaa atadansi, kweli alidansi maana alilala na wao wote wakalala. Tumpigie Bwana Yesu makofi. Hebu sikia 26, tumalizie, tunamalizia. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazipandia nipate kuzitegemea. Niache. So go, go, go. 27. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu, waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwa, yaani wakuu wote wa lile taifa. Excuse me. Kila mtu ambaye alijulikana mkubwa, kila mtu aliyehongana kuingia kwenye cheo chake, kila mtu aliye kila corrupt personality ilikuwa pale, maana walijua ndio wakubwa. Kila walioshika zile fedha kubwa kubwa kwenye taifa la corruption walikuwa pale, wakuu wote wa taifa la Wafilisti. Kwa hivyo ile nchi ilianza upya, ilianza all corrupt nature ilikuwa pale, wote wakaangamia, wote, hakuna mtu alitoka hapo ili isipokuwa Bwana Yesu asifiwe sana. Na siwaangamie maadui zako wanaolipinga neno la Mungu katika maisha yako, siwaangamie kwa jina la Yesu Kristo. Kila wachawi wanaokupangia mambo usiku na mchana waangamie kwa jina la Yesu. Musa anasema na usimwache mchawi aishi, na wasiishi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
In the mighty name of Jesus. Kuna mambo yanachipuka katika maisha yako. Our God is a God of restoration. Bwana akamrestore, akarestore utukufu wa Samsoni tena. Alipofikiri wametoa macho, kumbe kuna kuota nywele tena. Walipokata nywele, kumbe kuna nywele kuota tena. Walipong'oa macho, kumbe kuna mkono wa pili Mungu analeta mtoto wa kukuonyesha ya kufanya ili Mungu akalipishe kisasi. Haleluya!
Amen.
Mbegu ya Mungu haifi. Mbegu ya Mungu haifi kamwe, maana itaota tu. Yusufu anazikwa hapa, anakuwa wapi? Misri, na anakuwa nini? Prime Minister, waziri mkuu wa huko. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi sikumuona hivyo, nilimuona waziri mkuu wa dunia. Maanake dunia nzima ni njaa, wote wanakuja mpaka ni kuanguka, tunaomba chakula, tunaomba chakula. Jina la Bwana libarikiwe. Simama kwa miguu yako.